Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha Tafsir Ayat al-Ahkam, Tafsir Ayat al-Ahkam cha Fadilati Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Tabani hichi kitabu tulikianza muda na tumefika kwenye ukurasa wa 103. Kwa hiyo leo tunaanza hapo. Anazungumzia aya ambayo yeye ameipa, huu ni muhadhara wa sita. Anazungumzia kitmanu ilmi shar'i, kuficha elimu ya kisheria, kuficha elimu ya kisheria. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah jalla jalalu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, hakika wale ambao wanaficha ma yale ambayo anzalna minal bayyinat, tumeyashusha kuwashushia waja, yamo ndani ya Qur'an, aya zilizokuwa zimebainika wazi, walhuda na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuwabainishia watu, fil kitabi, ndani ya Qur'an, ulaika, wanaofanya hivyo yal'anuhumullah, Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa wanawalani, wa yal'anuhumul la'inun, na kila wenye kulani wanawalani watu hao. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, ila wale ambao waliotubia, wa aslahu, wakatengeneza pale walipoharibu, wa bayyanu, wakabainisha kuwabainishia watu, faulaika atubu alaihim, watakaorekebisha kwa taratibu hizo, hao nitawatakabalia toba zao na kujirudi kwao. Wa ana tawwabu rahim, na hakika mimi ni tawwabun arrahim, ni mwenye kukubali mno toba za waja. Taban, kwa kuitizama aya haraka haraka ina mambo mengi ndani yake, lakini kabla hatujaongezea kuongezea, basi hebu tumtizame shekhe anachotuambia. At-tahlilu lafdhi, kwanza anaingia kwenye machambuzi ya kimatamshi. Neno yaktumuna, alkitmanu alikhfau wassatru, ni kuficha na kufunika. Qala ar-Raghib, alkitmanu satru alhadith, yuqali katamtuhu katman wa kitmanan. Lugha ya Kiarabu inakubali kusema hivyo, katamtuhu katman wa kitmanan, na ni kuficha mazungumzo, inatumika neno katama. Qala al-Alusi, mwanachuoni Imam al-Alusi, alkatmu tarku idhari shay'i qasdan ma'a masasi alhajati ilayhi. Alkatmu ni kuficha, ni kuacha kudhihirisha jambo kwa maksudi mazima, si kwa bahati mbaya. Na vile vile sambamba na kuwa shida ya watu ni kubwa, wanahitaji lile jambo, lakini ukasema siwaambii. Mahitajio ya watu kuhitaji hukumu hiyo yapo, lakini hubainishi. Wa tahqiqu dai ila idharihi, na masasi alhaja wa tahqiqi dai ila idhari, yani kufanikisha ile sababu inayopelekea wewe kudhihirisha ipo. Wadhalika qad yakunu bimujarrad satrihi wa ikhfaihi wa qad yakunu biizalatihi wa wad'i shay'in akhar mawdi'ihi. Anasema njia ya alkitman inakuja ya aina mbili, inawezekana kuficha tu au inawezekana ukaleta chengine kisichokuwa kile, alimradi ukawababaisha watu wasijue ukweli uko wapi na haki iko wapi. Njia mbili inaweza kutumika, moja kati ya hizo mbili. Walyahudi qatalahumullah irtakabu kila al-amraini, Mayahudi Allah waangamize, anasema shekhe, hawa walifanya makosa yote mawili.
Walificha, na sehemu nyingine za kubadilisha wakafanya nini? Wakabadilisha. Kamaliza neno kitman, anaingia kwenye neno badala ya neno yaktumuna, anaingia kwenye neno albayinat. Albayinat alayat alwadihat addala ala alhaq, ni zile aya za wazi zenye kuonesha haki ni hii hapa. Jamu bayinatun ni jamu ya neno bayinatun, na bayinatun wa hiya fi lugha ad-dalala alwadiha. Bayinatun manake ni ujulishaji wa wazi, kitu kiko wazi kinajulisha. Aqliyatun kanat au aqliyatan kanat au hisiya, iwe ni kiko wazi kiakili au kihisia, vyovyote itakavyokuwa. Wasummiya albayan bayanan likashfihi anil maana almaqsud, na bayan yani kuweka wazi jambo kumeitwa hivyo kwa sababu kuna kashif ile maana iliyokusudiwa. Kubainisha jambo maana yake kitu kimejificha, wewe ukakiweka wazi, watu wafahamu kilichokusudiwa pale. Walmuradu bilbayinati fil aya ma anzalahu Allahu fi at-taurati wal injil min amri Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na neno albayinati hapa ni zile aya, yani katika hii aya ni yale yote aliyoshushiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyashusha katika Taurati, kuyashusha katika Injili, katika suala zima linalomuhusu min amri Muhammadin, katika suala zima linalomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walhuda hapa kullu ma yadullu ala alkhair. Kwa hiyo wale wanaoficha ma anzala Allahu min albayinati walhuda, bayinat alayat alwadihat, aya zilizoko wazi, na alhuda uongofu, kila jambo ambalo linaonesha kheri. Wayahdi ila rushd, na inamuongoza mtu kwenye uongofu. Min alhidaya wa hiya dalala ala shay, nayo hiyo alhidaya maanake ni kumjulisha mtu katika jambo fulani. Qala Abu Suud almuradu bilhuda alayat alhadiya ila wujubi aliman birrasul, akasema neno alhuda ni zile aya zinazomuongoza mtu katika kufahamu wajibu wa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wujubi ittibaihi, na kufahamu wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abara anha bilmasdar mubalaghatan, likatumika neno alhuda, na alhuda masdar, hada yahdi huda, masdar yake kwa upande wa lugha, na imetumika ili lugha, imetumika hii masdar maksudi ili kuonesha ule mubalagha, yani kuzidisha ule nguvu ya lile jambo. Balagha amepindukiza katika kubainisha jambo. Neno yal'anuhumullah ay yatruduhum wa yub'iduhum min rahmatihi. Neno yal'anuhum maana yake yatruduhum, anawafukuza na kuwaika mbali na rehema zake. Wa aslu al-la'n al-ib'ad wa at-tard, kwa sababu neno asli ya neno al-la'n ni al-ib'ad, na kama tulivyoona neno al-ib'ad, ndio maana katika kuisoma tumesema yub'iduhum, sawa eh? Ab'adahum, ab'ada yub'idu ib'ad, masdari yake inakuwa ib'ad, sawa eh? Usije ukasema yab'uduhum, yub'iduhum. Amesema mwanachuoni mmoja wa mshairi, anatuletea kama ushahidi tu, ili shahidi, maqamu dhibi karrajuli laini, sehemu ya mbwa mwitu ni sawa na mtu aliyefukuzwa. Ay tarid, neno al-lain manake at-tarid. Kwa hiyo anatuletea kututhibitishia kwa kilugha neno al-lain maana yake at-tard, kufukuza, kuwekwa mbali. Al-la'inun, qala Ibn Abbas, al-la'inun kullu shay'in ala wajhi al-ardi illa ath-thaqalain. Al-la'inun, kila kinacholani, yani kila kitu katika uso wa ardhi hii isipokuwa binadamu. Waqala Mujahid, Mujahid akasema hum dawabul ardi wa hawamiha, wanyama wote wanaotembea juu ya ardhi na wale wanyama wadogo wadogo. Muni'na alqatr bimaasi bani Adam, Taqul, wanasema hao wanyama viumbe hao, tumenyimwa sisi, tunapata shida hata kupata matone ya maji kwa sababu ya maasi ya hawa binadamu. Sawa eh? Sababu hapa nazungumziwa binadamu na majini, kwa hiyo wao hawamo, inazungumziwa hawa wanyama. Wasahihi anna almalaika wal anbiya wa jami'u nnas liqawli ta'ala ba'da hadhihi alaya ulaika alayhim la'natullahi wal malaikatu wan nasi ajma'in. Lakini wanazuoni wakasema maana sahihi inaonekana kuwa yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Basi tafsiri sahihi ya neno la'inun, wenye kulani, ni hii iliyokuja kwenye aya inayofuata ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kwa hiyo viumbe vyote vinaingia. Wal Qur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha, kawaida Qur'ani inajifasiri wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ikipatikana tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an ndio inayofuatwa kwanza. Baada ya hapo inafuata tafsiri ya Qur'ani kwa Sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Neno tabu ay raja'u anil kitmani wa aslu tauba arrujuu. Tabu wametubia, manake wameacha kile kitendo cha kuficha. Wanadam, wakarejea, wakatubia, wakajuta, ala ma sadara min al-insan, kwa yale yaliyotokezea kwa mwanadamu kuyafanya. Wa aslahu ay aslahu ma afsadu bi an azalu alkalama almuharraf, wametengeneza kwa maana ya kuwa kile walichokiharibu, kile walichokificha, basi wameondosha ule ufichaji na watu wakaweza kujua kilichokusudiwa. Au kama walipindua maneno, kwa hiyo yale ule upinduaji wenyewe alkalamu almuharraf, maneno yalipinduliwa wakayaondoa. Au aslahu siratahum amalahum, au neno aslahu inawezekana imekusudiwa wa aslahu, na wakatengeneza tabia zao na akhlaqi zao na miamala yao na mwenendo wao. Maana yake kwa lugha nyepesi, wakatengenea, wakaacha mwenendo mbaya, wakafuata mwenendo uliokuwa mzuri, wakawa waja wema. Na neno wabayanu ay adharu linnasi ma kanu katamuhu min awsafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min awsafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au ma katamuhu min dinillah. Na neno bayanu wakabainisha, maana yake wakadhihirisha, kuwadhihirishia watu yale yote ambayo waliyaficha, wakawaambia watu kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwenye vitabu vyetu na ni sehemu fulani na fulani na kadhalika. At-Tawwab ar-Rahim, al-mubalagha fi qabuli at-tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali sana toba za waja. Ar-Rahimu bil ibad, mwenye rehema kubwa sana kwa waja wake. Wa huma min siyaghi al-mubalagha, sawa. Kwa hiyo at-Tawwab ni sighat al-mubalagha na neno ar-Rahim pia ni sighat al-mubalagha, kwa sababu sigha yake ni sigha ya fa'il, sawa. Ukisema huyu ni katimu mfano, maana anaficha sana, fichaji sana. Au kasema laim, ni mkosefu sana wa shukrani, sawa, na mfano wake. Kwa neno rahim vile vile inaleta maana ya hiyo. Wajhul munasaba, shekhe katika kuchambua ameanza kwanza kubainisha maana ya maneno, amemaliza, anakuja kutuonesha munasaba wa hii aya na aya zilizotangulia huko nyuma. Kana ahlul kitabi alyahud wan nasara yaktumuna ba'da ma fi kutubihim bi'adami dhikri nususihi linnas inda alhajati ilayhi. Ahlul kitabi walikuwa wanaficha wao na manasara na Wakristo, yaktumuna, Mayahudi na Wakristo wanaficha baadhi yaliyokuwemo kwenye vitabu vyao, biadami dhikri nususi linnas, hawatamkii watu, hawatajii baadhi ya matamshi ya baadhi ya aya. Kuna aya hawawezi kuzisoma mbele ya watu, wanahisi wakizisoma watu watajua kitu ambacho wao wamewafundisha kinyume. Inda alhajati ilai, pale ambapo watu wanahitajia hayo, au suala anhu, au wanapouliza.
Wayataamaduna ikhfaa ma warada fi lbisharat bibithati khatami annabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mbali ya hivyo wanafanya maksudi yataamadun, sio yaatamidun, yataamadun, wanafanya maksudi kuficha ikhfa ma warada min bisharat, taarifa njema tofauti, bishara za kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja, au atakuja mtume ana sifa hizi hizi hizi, mji ambao atadhihiri ndani yake ni mji ambao una sifa hizi hizi hizi. Sawa eh? Wanaficha hayo hata la yu'minu bihi nnas, ili wawanyime watu kheri tu za kumwamini. Kama yukhfuna ba'd al-ahkam ash-shar'iyya, na vile vile mbali ya hivyo hata hukumu za kisheria wanazificha. Ka hukmi rajmi zani, kama mfano kumrembea mzinifu wanaficha. Wayaktumuna ba'daha bitahrifi alkalimi an mawadhihi, wakati mwingine wanaficha kwa tahrifi alkalimi, yale maneno wanafanya nini? Wanapindua an mawadhihi. Watawili alayati ala ghairi maaniha, na wanazigeuza aya wanazipeleka kwenye maana nyingine, ittiba'an lilahwai, kufuata tu matamanio ya nafsi. Sawa eh? Kwa hiyo ukizungumzia masuala ya kuficha zile sifa za Mtume sallallahu alaihi wa sallam na bishara zake, kwa hiyo hii itakuwa na wahusu wao. Lakini kuficha ahkamu, kutokuwabainishia watu hukumu, wameuliza jambo wakawa naficha wabainishii, au wakawabirulia maneno, au wakayafasiri maneno kwa matamanio ya nafsi zao kuvutia jambo fulani. Sawa eh? Sasa haya upande wa pili yatakuwa hata watu wetu wa kawaida, hata mashehe sie, inawezekana mtu akawa anajua jambo lakini akaogopa kulisema kwa sababu anaijua yeye. Sawa eh? Na kaulizwa akasema, bwana hilo mie bwana siwezi kujibu. Wakati watu na shida watakalijue, na pengine linawahusu katika mazingira yao wanaoishi, wanataka kujua hukumu ikoje. Fafadhahum Allah au fafadhahum Allah ta'ala bihadhihi alayat, Allah akawafedhehi akabainisha uovu wao, allati sujilat alaihim wa ala amthalihim allana al'amma daima, matendo ambayo wameyatenda yameandikwa na tumeandikiwa ili sisi tuyasome ili tuzingatie, na cha kuzingatia kimoja kikubwa ndani yake, kwa matendo hayo Mwenyezi Mungu akawafanya nini? Akawafukuza kwenye rehema zake. Maana yake na nyinyi, aljazau min jinsi alamal, kama hawa walifukuzwa kwa kosa hili, na nyinyi mkilifanya kosa hili mtafanya nini? Mtafukuzwa kwenye rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake enyi Waislamu zingatieni, fa'tabiru ya ulil absar, wenye akili wazingatie hayo. Almaana alijmali, Sheikh mashallah kitabu chake amekitunga uzuri, anakuja sasa kwenye maana ya ijmali, maana ya jumla jamali. Sawa eh? Yaqulu Allah Ta'ala ma maana, anasema Allah jalla jalalu anatuambia kama anatuambia maana hii, inna ad-dina inna alladhina yukhfuna ma anzalnahu min al-ayati al-bayyinat wad-dalail al-wadihat allati tadullu ala sidqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala annahu rasulullah, hakika wale ambao wanaficha aya zilizokuwa wazi zenye kubainisha kila kitu, zilizo na dalili zilizokuwa wazi na zilizokuwa wadhih, ziko kweupe kabisa, zinazoonyesha ukweli wa huyu kuwa ni mtume wa haki na kwamba yeye ni mtume wa Allah jalla jalaluhu. Wayataamaduna an yaktumu amra albisharati bihi sallallahu alayhi wasallam, na wanaficha bishara, taarifa njema za kuwa atakuja Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwaambia watu haya yalisemwa, ma annahum ya'lamuna haqqa alilm awsafa, hali ya kuwa wanajua hasa sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kweli. Liannahum yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, kwa sababu hayo wanayakuta yamo, ijapokuwa kimeberuliwa beruliwa, kimepunguzwa, kimefanya hivi, lakini bado Kuna maeneo mengi ambayo wanakuta maandiko yanasema wazi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Allah amewasifu waja wema wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye sifa zake wanazikuta ndani ya Taurati na ndani ya Injili. Haulai alkatimuna liawsafi rasuli sallallahu alaihi wasallam almutalaibuna biahkami din, hawa watu wanaoficha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaochezea hukumu za dini. Almuharifuna litaurati walinjil, wanaobirua maneno ya Taurati na Injili. Yastahiquna at-tarda wal-ibad min rahmatillah, hawa wanastahiki kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Wayastaujibuna al-la'nata min almalaikati wan-nasi ajma'in, na wanastahiki walaaniwe na malaika, walaaniwe na watu wote. Illa man taba min kitma an kitmani, rabda mmoja wao aamue atubie katika kosa lake la kuficha. Wa aslaha amrahu bil iman, akatengeneza tabia yake na jambo lake alilokuwa nalo, kwanza yeye mwenyewe kwa kumwamini bi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamwamini. Maana alitakiwa Myahudi yoyote au Mkristo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma maandiko ya kitabu chake na akathibitisha kuwa ndiye kweli huyu, alitakiwa afanye nini? Amfuate. Sawa eh? Lakini hasad katika nafsi zao, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, ni choyo tu. Wabayana ma auhahu Allahu ta'ala ila anbiyaihi, kama atatubia akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akabainisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyashusha kwa mitume yao, ndio maana wanayaona kwenye Zaburi, kwenye Injili na Taurati. Falam yaktumhu walam yukhfih, akawa hakuficha, sawa eh? Wala hakuacha kubainisha. Fahaulai yatubu Allahu alaihim, watakaofanya hivyo wakatubia, Allah atawatakabalia toba zao. Wa yufidu alaihim maghfiratahu wa rahmata, na atawamiminia maghfira yake na rehema zake. Wa huwa jalla thanau kathiru taubati ala alibad, na Mwenyezi Mungu Allah jalla jalalu ni mwingi wa kuwasamehe waja. Yataghammaduhum birahmatihi, anawagubika kwa rehema zake. Wayashmaluhum biafwi, na Mwenyezi Mungu msamaha wake unawaenea wote. Wayasfa amma farata minhum min as-sayyiat, na anawafutia safi kabisa kwa yale ambayo farata au farata minhum min as-sayyiat, yale waliochupiza na kuchupa mipaka Mwenyezi Mungu wakafanya makosa. Sababu nuzul. Twende sasa katika fungu jingine. Sheikh anasema sababu ya kushuka, nazalat hadhihi al-aya al-karima min ahli al-kitabi hina suilu amma jaa fi kutubi min amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Waliulizwa hawa, nyinyi kwenye kitabu chenu huyu mtume hakutajwa? Hakuna habari za huyu mtume. Walam yukhbiru anhu hasadan wa bughdan, wakaficha wakakataa, wakasema hamna, na ni chuki tu na bughdha na husda. Rawa ruya au rawa Suyuti fi ad-Durar al-Manthur, ametia nukta mbili lakini itakuwa rawa hiyo bila nukta mbili. Rawa as-Suyuti, mwanachuoni Imam Suyuti amepokea kwenye kitabu ad-Durar al-Manthur an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Muadh bin Jabal wa baadhi as-sahaba sa'alu nafaran min ahbari al-yahud, kuwa Muadh bin Jabal na baadhi ya masahaba walienda kuwauliza hao wanazuoni wa Kiyahudi an baadhi ma fi Taurat, baadhi ya mambo yaliyokuwa ndani ya Taurat, fakatamuhum iya, wakawaficha, hawakuwabainishia. Faanzala Allahu fihim, Allah akawashusha hii aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda. Maana yake hayo mnayoyaulizia enyi Waislamu, kuwauliza hao wenye elimu wa Kiyahudi, yamo hayo mnayowauliza, lakini wanayaficha, lakini watambue hiyo ni hatari kwao.
Kamalizia kutaja almaana alijmali, sababu nuzul. Sasa nakwenda kwenye lataif tafsiri, tafsiri ya vitu ambavyo vimejificha kidogo. Allatifatu alula, la mwanzo, qaulu ta'ala fil kitabi, almurad bil kitab alkutub allati anzala Allahu lihidayati albashariyya. Neno alkitab ni vitabu vyote. Kwa hiyo al iliyokuweko hapa, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi, minal kitabihi, alkitabihi, al iliyokuweko hapa anasema ndiya jins. Kwa hiyo hapa sio maana yake Taurati na Injili tu peke yake, maana yake vitabu vyote alivyoshusha Allah jalla jalaluhu, tunavyovijua na tusivyovijua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema minhum man qasasna alayka wa minhum man lam nakhsus alayka, wako tuliokutajia habari zao na wako ambao hatujakutajia habari zao. Sawa eh? Kwa sababu mitume iliyotajwa habari zao ni mitume michache sana. Sasa wana kauli ya Mwenyezi Mungu, wal asr innal insana lafi khusr, wal asr innal insana lafi khusr. Kwa hiyo al asr ni zama zote, sawa eh? Na al insan ni mwanadamu, nayo ni ismu jins. Waqila almuradu bilkitabi at-Taurat wal-Injil, lakini ipo kauli inayotafsiri ikasema hapa Taurat na Injili, fatakun al lilahdi dhihni. Kama tukitafsiri ya kuwa hii ni Taurati na Injili, inamaanisha itakuwa ni hivyo ambavyo vimetajwa hivi punde tu kwenye aya za nyuma kidogo hapo. Ndio maana naambia lilahd, sawa? Maana yake ni yale ambayo ahidnao, tumeyaona, sawa, na tumeyazoea na tumeyapita hivi si muda mrefu tumeyasoma. Al-latifatu thaniya, jambo la pili ambalo limejificha, abara bismi al-ishara al-ba'id ulaika yal'anuhumullah tanbihan ala qubhi amalihim wa ghayat bu'dihi fi al-ijram. Vile ulaika haijaambiwa haulai hawa, maambiwa hao. Kwa nini kwenye lugha ikatumika neno hao? Sawa eh? Haijaambiwa hawa, haulai hawa hapa. Ulaika yal'anuhumullah tambihan ala qubhi amalihim, ni kuonesha matendo yao maovu, hata kukurubishwa katika maneno, basi wakatafutiwa ishara ya baidi, ya mbali. Wa ghayat bu'di fil ijram, na vile vile kuonesha kuwa makosa yao yamechupa, yamefikia mbali katika kuchupa. Walifsad, na kufisidi. Wa abraz wa ubriza alkhabar fi surat jumlatayn tawkidan wa ta'dhiman li khuturatihi. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sawa? Hapa kutumika yal'anuhumullah na yal'anuhumul la'inun, hizi ni jumla mbili tofauti. Sawa? Neno yal'anuhumullahu, Allahu ndo hapa lafdhul jalala ndiyo fa'il. Kwa hiyo fi'il na fa'il na maf'ulun bi imetangulia hiyo dhamir hum. Sawa? Kwa hiyo kitu kime sentence imekamilika. La'anahumullah, yal'anuhumullah, lakini ikaambiwa tena wa yal'anuhumul la'inun. Hii kukaririka hizi jumla tofauti. Kwa hiyo habari hiyo imekuja katika surat jumlataini taukidan wa ta'dhiman li khuturati, ni kutilia mkazo na kuonesha kuwa hatari waliokuwa nayo ni kubwa sana. Matendo ni mabaya, yamewaingiza katika hatari kubwa sana. Wa ata bil fi'l al mudari al mufid litajaddud muqtadhihi. Sawa? Na imetumika fi'l mudari, haijatumika fi'l madhi. Ulaika la'anahumullah, imeambiwa ulaika yal'anuhumullah. Imetumika hivi kwa faida, anasema faida yenyewe ni kuonesha hawa laana za Mwenyezi Mungu zitakuwa zinawaendelea tu kila wakati. Allah tuhifadhi.
Yani kwa muda wote ambao watakuwa wanaendelea kufanya haya, basi laana za Mwenyezi Mungu zitazidi kuwashukia na watazidi kuwekwa mbali na mbali. Lakini wakiacha wakatubia, basi Allah atawahifadhi na kuwasamehe. Wa abraza isma aljalala au ubriza ismu aljalala yal'anuhum Allah ala sabili iltifat litarbiyati almahaba. Sawa eh? Hapa ni mfumo katika mfumo wa lugha wa iltifat, kugeukia jambo, kulitaja tena. Ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Kwa hiyo jina la Allah likawekwa wazi litarbiyati almahaba, vile vile kulea nyoyo za wanadamu ziwe katika kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unalaaniwa, umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ukisema umelaaniwa, inafahamika aliyelaani ni nani. Manake umelaaniwa, manake umefukuzwa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini linapotajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hili neno kubwa sana, linatia hofu ya ziada kwenye nafsi. Kwa hiyo walitakiwa watu wazinduke wanapoona maneno kama haya. Sawa? Mfano wa ile kauli ya Mwenyezi Mungu, wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, aya ya 53, 52 ya surati An-Nisa. Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, yoyote yule ambaye atakayelaaniwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumnusuru mtu huyo. Ni kuonesha hatari ya hilo jambo. Kwa hiyo anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ni kuzidi kumfanya mwanadamu aogope, aache. Ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Iliwezekana kusema wa man yal'anhu falan tajida lahu nasira, lakini neno Allah limekuwa linakaririka. Hao ndio aliowalani Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote ambaye Allah amemlaani mtu huyo ni kuonesha kutisha ile nafsi ya mwanadamu. Sawa? Kwa mfano mtu mwenye kukata ukoo anaambiwa ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu ambao wamefanya nini? Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, hivyo ndio ilivyotarajiwa kuwa nyie mfanye ufisadi kwenye ardhi na mkate koo zenu. Sawa? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Allah amewalani. Fasammahum wa a'ma absarahum. Yote ni kuonesha watu kuwa makosa yanatofautiana, na kuna makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka pahali pazito sana, kama kosa la kukata ukoo. Wa idkhali rawa, na kuingiza uzuri. Idh law jara ala nusuqi au nasaqi ala nasaqi alkalam almutaqaddim laqala ulaika nal'anuhum. Yani arrawa, yani uzuri na upambaji wa lugha. Yani hii Qur'an sio kuwa inabainisha jambo tu, inatoa ahkamu, lakini inaleta lugha katika ufasaha na uzuri wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sio kuingiza hofu tu katika nafsi za wanadamu, lakini yule anayesoma ahisi sasa haya maneno yamepangika uzuri sana. Sawa eh? Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anafaidika kwa kila upande. Kwa hiyo ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kwa hiyo anasema ingeliwezekana kusema ulaika nal'anuhum, hao tunawalani, kwa sababu aya ilianzia ilisema vipi? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, wale wanaoficha ule uongofu na ubainifu na hichi na hichi vitu ambavyo tumeshavibainisha, hao tunawalani au tutawalani.
Ulaika nal'anuhum, sawa eh? Lakini haikusemwa hivyo. Ulaika, hao ndio watu ambao yal'anu, Mwenyezi Mungu amewalani sana watu hao, au anawalani sana. Ikabadilisha ile mazungumzo katika ule mwelekeo wa moja kwa moja ukabadilishwa, sawa eh? Al-latifatu athalitha, jambo la tatu katika tafsiri ambayo zinajificha, fi qawli ta'ala wa yal'anuhum al-la'inun darbun min al-badi' yusamma al-jinas al-mughayir. Hii ni aina katika balagha, kwenye fani ya balagha inaitwa al-badi', sawa eh? Darbun min al-badi', yani aina ya uzuri na upambaji. Yusamma aljinas, jina lake hasa inaitwa aljinas almughayir. Wa huwa an yakuna ihda alkalimatayn isman wal ukhra fi'lan wa yal'anuhum alla'inun, sawa eh? Ikawa wale wanawalani vile vile watu hao wanawalani wenye kulani, sawa. Kwa hiyo inaleta utamu fulani katika fani za balagha pia. Tumefahamiana eh? Al-latifatu rabi'a, naam, wal ukhra fi'lan kama fi hadhihi al-aya, naam. Al-latifatu rabi'a, jambo la nne katika tafsiri ambayo ni vitu vya ndani, na qawluhu ta'ala wa ana at-tawwabu ar-rahim, jaa al-lafdhani bi sighati al-mubalagha, at-tawwabu ar-rahim, fa'al na fa'il min siyagh al-mubalagha, fa'alun au mif'alun au fa'ulu fi kathratin an fa'ilin badilin, wal ma'na kathiru at-tauba. Sawa eh? Ibn Malik taban, hiyo ni ubeti wa shairi wa kuonesha siyagh za mubalagha kwenye lugha zinazotumika. Wal maana, maana iliyokusudiwa hapa kathiru tauba, ana tawwabu rahim, ana kathiru tauba. Sawa eh? Badala ya kuleta maneno mawili ana kathiru tauba, kama ana tawwab, ana at-tawwab arrahim. Kwa hiyo badala kwa maneno yangelikuwa ni manne, basi yametumika maneno mawili tu katika ufupisho. Wasi'ul maghfira warahma, mwingi wa msamaha na rehma. Amemaliza hapo shekhe, anakuja sasa al-ahkamu shar'iyya, hukumu za kisheria tunazipata ndani ya aya hizi. Al-hukmu al-awwal, hukumu ya kwanza. Hal hadhihi al-aya khassa bi ahbari al-yahud wan nasara? Je, aya hii inawahusu hao tu mayahudi na manasara? Al-aya al-karima nazalat fi al-kitab min ahbari al-yahud. Ni kweli aya hii kiasili na kisababu imeshuka kwa ajili ya ahlul kitab, mayahudi au walimu wao wenye elimu, wa ulamai nasara, na wanazuoni wa Kikristo, alladhina katamu sifati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama dalla ala dhalika sababu nuzul, ambao wameficha sifati nabii alayhi salatu wassalam, sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam kama zilivyoonekana katika tulivyotaja huko nyuma kwenye sababu nuzul. Walakinna tashmal kulla katimin li ayati llah, lakini tunatakiwa tufahamu kuwa hii aya inavyozungumzwa hivi kweli wao ndio wanaozungumziwa, lakini inamgusa kila atakayefanya hilo kosa, kama walivyofanya wao kwenye Taurati na Injili, na sisi tukifanya kwenye Qur'an, na sisi hiyo aya itafanya nini? Itatugusa tu. Sawa eh? Hatukuletewa kujulishwa hayo ili tujue tu kama hadithi. Kama ilivyosema kwenye Qur'an, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin Naam, Mu'minun, aya ngapi hiyo? Aya 100 naona na 11 ya Surat Yusuf. Kwa hiyo tuhakikishe. Naam. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, hakika kwenye visa vyao tunavyokutajieni pana mazingatio kwa wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, huo si usimulizi tu mnasimuliwa na mambo ya kuzushwa tu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, pana malengo maalum napotajiwa visa vya hao ili kwanza kuonesha kuwa huyu ni mtume wa haki. Sawa eh? Kwa hiyo anasadikisha waliotangulia nayo mitume, wa tafsila kulli shay, na anakuja kuchambua kila kitu, wa hudan wa rahmatan, na ni uongofu na ni rehma kwa liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Kwa hiyo tashmalu kulla katimin liayati llah, itamgusa na kumwenea kila aliyekuwa anaficha aya za Mwenyezi Mungu. Mukhfin liahkami sharia, anaficha hukumu za kisheria. Lianna alibrata kama yaqulu ulama alusul, kama wanazuoni wa kiusuli wanavyosema, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi assabab. Panapokuwa pana aya, kinachozingatiwa hapo umumi lafdhi. Je, lile tamko linagusa nani na nani, linamwenea nani na nani? Kila litakalokuwa linamuhusu na yeye ataingia, haitotizamwa lakini wale waliotaja mwanzo sio sawa eh? Wal ayat waradat amma bisighat ism almawsul innal ladhina. Na faida nyingine ya kilugha ambayo tunaipata kwa kupitia usuli alfiqh vile vile dalalat al-alfadh ash-shar'iyya ni kuwa kwenye aya hii kumetumika innal ladhina, ismu almawsul imetumika, hakika wale ambao wowote watakaokuwa, hakika wale ambao yaktumuna watakuwa wanaficha. Na inawezekana ndiyo maana tukaona kuwa aya hii pia imetumia neno fi'l mudari, hakika wale wanaoficha, kwa sababu ingelikuwa ni fi'l madhi ingeleta tafsiri ya wale waliotangulia peke yao, innal ladhina katamu. Kwa hiyo tunatoa taarifa wale walioficha, sawa eh? Wale walioficha hukumu yao ni hiyo. Sasa hawa sasa hivi hapa inakuwa kidogo haijabainishwa maana yake, sawa eh? Ni sawa na ile aya ya 35 labda ya sura At-Tauba, innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Ya 30 walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata, naam, ya 34 na 35 inamaliza ile adhabu yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min al-ahbari war-ruhban, hakika hawa walimu na wanazuoni wa Kiyahudi na wanazuoni ruhbani, wanazuoni wa Kikristo, la yakuluna amwala nnasi bilbatil, tabia yao tabia mbovu sana, wanawadanganya watu, kazi yao kuwaibia watu mali tu wakazichukua kwa njia ya batil. Yaani kusema uongo na kuwadanganya watu na kuchukua mali zao kwa wao ni jambo la kawaida tu, sawa eh? Wayasudduna an sabilillah, na siku zote wanawazuia watu wasijue njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, tambueni vile vile wale ambao yaknizuna dhahaba walfiddata, wanafutika. Limetumika neno yaknizuna, sawa eh? Fi'l mudari, na hapa imetumika kitendo innal ladhina yaktumuna. Kwa hiyo na sisi kama tutakuwa tunafanya tabia kama hiyo, unaulizwa jambo unabirua maneno, unaficha, unafanya hivi, na wewe unastahili upate adhabu iliyotajwa humu. Allah atuhifadhi.
Sawa? Qala Abu Hayyan, amesema wanachuoni Abu Hayyan, wal adhhar umumu al-aya fil katimina wa fil nasi wa fil kitabi. Kauli iliyokuwa imedhihiri zaidi, iliyokuwa wazi zaidi na yenye nguvu zaidi ni kuwa umumu al-aya, aya hii inawahusu wote watakaoficha alkatimin, wa fi nnas, na inawahusu watu wote, wa fil kitab, na inahusu vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu yeyote aliyefanya kosa kama hilo, hata kabla ya Taurati na Injili kwenye Zaburi huko nyuma na kwenye vitabu vingine vyote, yoyote aliyefanya makosa kama haya alistahili apate adhabu kama hiyo. Wa in nazalat ala sababin khas, hata kama ilishuka katika sababu maalum. Fa hiya tatanawal kulla man katama ilman min dinillah, inamgusa na kumkamata kila atakayeficha elimu katika dini ya Allah. Yuhtaj ila bathihi wa nashrihi, inayohitajika kisheria itolewe, ienezwe. Wadhalika mufassar fi qawli sallallahu alaihi wasallam, anasema aya hii ukitaka kujua hasa tafsiri yake imefasiriwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man suila an ilmin fakatamahu uljima yawma alqiyama bilijamin min nar au minan nar, min nari. Naam, atakayeulizwa elimu fulani akaficha, siku ya Kiyama atatiwa lijamu, yani kama vile kufungwa hatamu kwenye mdomo, akafungwa na lijamu min nar, kile alichofungiwa ni cha moto. Allah tuhifadhi. Wa qad fahima as-sahaba min hadhihi al-aya al-umum wa hum al-arab al-fussah almarjuu ilayhim fi fahmi al-Quran. Masahaba walifahamu hayo, na wao ni Waarabu waliokuwa mafasihi kweli kweli, na wao ndio kama hadidu rejea kwenye masala ya ufahamu wa Quran, tunarejea kwao. Kama ruya an Abi Huraira, laula ayat min kitabillah fi kitabillah ma haddathtukum bihadithin thumma tala qawlahu ta'ala. Abu Huraira alifahamu hayo, akawaambia watu, wallahi mimi huwa sikuhadithieni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuwa mujue nimehifadhi hadithi ya Mtume saa nyingi tu, hata kama sio aya iliyokuwa ndani ya Qur'an. Akaisoma hiyo aya, ma hadathtukum bihadithin, nsingekwambieni hata hadithi moja, ningenyamaza kimya, lakini hadithi hii inanilazimisha lazima nifunue mdomo niseme. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, mpaka mwisho wa aya. Alhukmu thani, hukmu ya pili tunaipata humu, hal yajuzu akhdhu al-ajr ala ta'limi alquran wa ulumi ddin? Je, inajuzu mtu anapoelimisha watu Quran na mambo ya dini kuchukua pesa alipwe? Istadalla alulama min qawli ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat. Kupitia aya hii wanazuoni wakachukulia dalili wakasema, ala annahu la yajuzu akhdhu al-ajr ala ta'limi alquran, haijuzu kuchukua ujira katika kusomesha Quran, sawa eh? Au taalimi alulumi diniya, au kuwasomesha watu masomo ya kidini. Lianna alaya amarat biidhari alilmi wa nashri wa adami kitmani, kwa sababu aya imeamrisha tudhihirishe elimu, tuieneze, tusifiche. Wala yastahiqu linsan ajran ala amalihi, ala amalin yalzamuhu adauhu, kwa maana ya kuwa mtu hawezi akalipwa kwenye jambo ambalo yeye ni wajibu wake afanye. Sawa eh? Kama la yastahiqu al-ajra ala sala, kama ilivyokuwa hastahiki kupata ujira kwa kuswali, lianna qurbatan wa ibada, lidhalika yuhram akhdhu al-ujra ala ta'limiha. Kwa maana hiyo ni haramu kuchukua ujira kwa kusomesha. Ghaira anna almutaakhirin, taban kuna kitu tukiguse hapa kidogo, sawa eh? Aya hii inazungumzia uharamu wa kuficha elimu, sawa eh? Haizungumzii uharamu wa kupokea malipo. Sijui tumefahamiana.
Hii uharamu wa kupokea malipo ni istintaji na ijtihadi ya wanazuoni. Ikiwa hichi kitu ni lazima na akificha mtu atakuwa anapata dhima, sawa eh? Na analazimika kuwa awaeleze watu. Sasa kwa nini tumlipe? Tukimlipa basi itakuwa basi ni haramu, na itakuwa haramu kumlipa tu, yani itakuwa haramu kumlipa na haramu kupokea malipo, sawa eh? Na wanazuoni wa kiusul fiqhi wameenda kwenye machambuzi makubwa kidogo. Wako waliosema bwana, haramu ni kitu ambacho kakibainisha Allah akasema hichi haramu kwa tamko hasa, hichi haramu, au kakifungamanisha na adhabu, ulaika yal'anuhumullah, na akasema sasa wanaofanya hichi hichi kama kwenye aya hii wanaoficha, au wale ambao wanaokata koo zao, hao Mwenyezi Mungu amewalani. Kwa hiyo inakuwa kile ni haramu, si lazima itamkwe neno haramu. Lakini kama kitu hakijatamkwa, hakijaambiwa hichi haramu, ni ijtihadi, basi hii inabakia ni ijtihadi, sawa eh? Na ndio maana hapa anatutajia shekhe kauli ya wanazuoni wa upande wa pili, ghaira anna almutaakhirina min ulama lamma ra'au tahawuna an-nas, walipoona tahawuna an-nas, watu kuzembea, wa adam iktirathihim liamri at-ta'lim ad-dini, na hawakulipa uzito suala la kuelimisha dini, wansirafi min al-ishtighal bimatai al-hayati dunya, wakawa watu wanashughulika na mambo ya kidunia. Warau anna dhalika yasrifu an-nas an ya'nu bitaallumi kitabillah, wakaona sasa watu wamejiweka mbali sana kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wasairi alulumi dinia, na elimu nyingine tofauti. Fayanadimu hafadhatul Quran, patapotea watoto watakaokuwa wamehifadhi Qurani. Watadiu alulum, na elimu zitafanya nini? Zitapotea. Lidhalika abahu akhdha alujur, wakasema hata hii bwana inatakiwa iwe kazi na watu waajiriwe. Sijui tumefahamia. Sasa pengine acha twende kidogo kabla sijaongeza sijasema kitu kwenye hili ambayo nimeviona kwenye vitabu vingine, tuendelee kwanza kidogo. Bal zama baadhi annahu wajibun lilhifadhi ala ulumi ddin, bali wanazuoni wakasema kuwalipa walimu ili kusomesha watu dini ni wajibu. Kule si wamesema ni haramu kupokea pesa, haifai na malipo. Hapa wakasema ni nini? Ni wajibu. Wama hadhihi alawqaf wal arsad allati habasaha alkhayyirun illa ligharad siyanati alquran wa ulum alsharia. Na hayakuwa haya, wama hadhihi alawqaf, hayakuwa haya tunayoyaona sasa hivi, nyumba fulani wakfu, shamba fulani wakfu, kitu fulani hii ni wakfu kwa ajili ya kitu fulani, hatujayaona haya. Wal arsad, sawa eh? Na watu wameweka wengine yani akiba za pesa, allati habasa alkhairun, ambayo wameziweka watu wenye kheri, wametoa kama ni wakfu, illa ligharadhi siyanati Quran wa ulumi sharia, wao wameweka haya ili kwa ajili ya kufanya nini? Kuichunga Quran na elimu za sheria. Wasabil litanfidhi ma waada Allah bi min hifdhi alquran fi qawli, na wameichukulia ni njia ya kufanikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiahidi kwenye Quran aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sawa, sisi tumeshusha Quran na tutaihifadhi. Sawa, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatia ilham masahaba wakaiandika Quran na wakaiendeleza kuiandika na wakaichapa, sawa, wakaandika kopi zaidi ya moja. Katika zama za Uthman bin Affan ndio ikawepo hiyo rasmul Uthmani, misahafu ilikopiwa, sawa, ikaandikwa kopi na zikapelekwa, wabuithat ila al-amsar, ikapelekwa kwenye amsar, kwenye miji ya Waislamu tofauti, pale Madina penyewe, Maka, sawa, Shamu huko, Iraki, miji tofauti kapelekwa nusakh Misri, sawa, ili watu kama kukopi wakopi msahafu huu. Hawajafanya tikali, yani hawajabweteka. Tumefahamiana? Kwa hiyo zile asbabu za kufanikisha jambo ni muhimu kufanyiwa au kufanyika na kuhudumiwa. Kweli Mwenyezi Mungu kishasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, sisi tutanusuru mitume yetu. Kwa hiyo sisi masahaba na au Waislamu, wala yansuranna Allahu man yansuru, hii ina maana gani? Inatuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu katuwekea miongoni mwa mtihani wetu tuliopewa kuwa sisi tufanye jitihada, na sio kuwa Mwenyezi Mungu ameshindwa, la, lakini Mwenyezi Mungu ndio mtihani aliyotupa. Walau shaa Allahu la amana man fil ardi kulluhum jamia. Mwenyezi Mungu aliteketaka watu wote wakawa mitume, sio ingekuwa kama mitume tu wote. Wengine wako wacha Mungu, ana elimu, ana kila, anashindwa Mwenyezi Mungu hayo. Sikafanya malaika, kaumba malaika, malaika wakoje? Kawasifu mwenyewe anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, kwenye sura Al-Anbiya. Sawa? Manake malaika ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu katuonesha mfano kuwa amewaumba hawa viumbe na hawafanyi makosa, wote wacha Mungu, watekelezaji tu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chingine chochote kinachopatikana kutoka kwao. Sawa? Hapa nilikumbuka kwenye sura Al-Anbiya ni la yasbiquna bilqawli, hawamtangulii Allah Subhanahu wa Ta'ala kauli, wa hum biamrihi ya'malun, kila wanachoamrisha na Mwenyezi Mungu wanafanya nini? Wanatekeleza. Sawa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada, hata kumwombea shufaa wanamuombea anayetaka Mwenyezi Mungu, yani wao wanatekeleza anachotaka Allah jalla jalal, si vingine. Wa hum min khashyati mushfiqun, na katika kumchelea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye wana hofu kubwa sana kwa Allah jalla jalal. Tumefahamiana eh? Inshallah tuadhimu, inshallah tumalizie huu wanaita mtanange, tumalizie hapa kidogo inshallah. Lakini sehemu mrefu na tulikuwa tunataka kusoma kile kitabu cha hadithi au hujakichukua? Kipo? Anasema ghaira annana najidu min almutaqaddimin, najidu almutaqaddimina min alfuqaha muttafiqina ala hurmat akhdhi alujra, sisi tunakuta kuwa almutaqaddimin waliotangulia wanazuoni wanakataa kuchukua ujira, ala hurmati muttafiqina ala hurmat akhdhi alujra, wamekubaliana hasa au fatwa zao zimewiana zote ya kuwa kuchukua ujira haifai kusomesha mambo ya dini ikawa wewe unalipwa kwa kupitia usomeshaji wako mambo ya dini. Lianna alilma ibada wa akhdhu alujrata ala alibada ghairu jaiz, ilmu ni ibada na kuchukua ujira kwenye ibada haifai. Qala Abu Bakar al-Jassas wa qad dallat al-aya ala luzumi idhari al-ilm, aya hiyo inatuonesha wazi ya kuwa kudhihirisha elimu ni lazima, wa tarki kitmanihi, na tunatakiwa tuache kuficha. Fahiya dalla ala imtinai jawazi akhdhi al-ujra alayhi. Kwa hiyo ukiitizama hiyo aya hasa unaiona iko wazi kabisa kuonesha kuwa haifai kuchukua malipo, idh ghairu jaiz istihqaq al-ajr ala ma alayhi fi'lu, kwa sababu haingii, haijuzu kuwa mtu astahiki malipo kwenye kitu ambacho alaihi fi'lu, yeye anawajibika kutenda. Kitu ambacho wewe kisheria unawajibika kutenda, unatakiwa utende tu, sio uchukue ujira. Tumefahamiana? Ala tara annahu la yajuzu istihqaq al-ajr ala al-islam, hivyo wewe huoni kama mtu hachukui malipo kwa kufanya nini? Kwa kuslimu.
Sawa, hakuna mtu anaslimu bwana, njoo ushaslimu, njoo tukulipe pesa kwa kuslimu kwako. Pesa sisi tunafanya kama sadaka, tukumpa kumsaidia tu kwenye maisha, sawa, na taalifi alqulub, lakini si kwa sababu ya kuwa ndio malipo ya kuslimu kwake. Malipo ya kuslimu kwake atalipwa na Allah jalla jalaluhu. Wayadullu alayhi aidan, na anasema vile vile aya hiyo hiyo inasema hivi, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, aya ya mbele ya aya 174 sura hiyo hiyo, lakini sawa eh? Hii aya tulikuwa tunaifasiri ni aya 159. Aya 174 inasema wale wanaoficha aliyoyashusha Mwenyezi Mungu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, sawa eh? Na kupitia haya mafunzo ya dini wao wanaona bora kupata pato la dunia, sawa. Sasa ni ile innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa imanihim thamanan qalila, sawa. Anasema wa dhahiri dhalika, inaonyesha wazi kabisa yamnau akhdha al-ajr ala al-idhhar wal kitman jami'an, kuwa kudhihirisha na kuficha vitu vote vinatakiwa ufanye kilillahi, usifiche na udhihirishe na usilipwe. Anasema kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu ashtaruna bi thamanan qalila, maana akhdhi albadal alayhi min sa'iri alwujuh, imekataza kuchukua mbadala wa hicho unachokifanya. Idh kana thaman fi lugha huwa albadal, kwa sababu thamani kwenye lugha ni badala. Qala Umar bin Abi Rabi'a, ushahidi kwenye mashairi, in kuntu au in kunta hawalta dunya au asabta biha fama asabta bitarki alhajj min thamani. Kwa hiyo neno thamanin imetumika kwa maana ya kuwa mbadala. Fathabata bidhalika butlan lijara ala ta'lim alquran, kwa hiyo imethibiti, anasema kupitia hapo usimwajiri mtu kwa kumlipa kusomesha Qur'an, wasaili ulumi din, na mambo mengine ya dini. Hayo maneno yametajwa na wanazuoni waliotangulia, yametamkwa kwenye kitabu cha Ahkamul Quran cha Abi Bakar al-Jassas. Qala al-Fakhr ar-Razi, Imamu Fakhr ar-Razi na yeye anasema hivi, ihtaju bi hadhihi al-aya ala annahu la yajuz akhdh al-ujra ala at-ta'lim. Kwa mujibu wa aya hii wamesema wanazuoni haifai kulipwa kwa sababu ya kusomesha dini. Lianna al-aya lamma dallat ala wujubi at-ta'lim, kwa sababu hii aya ilivyotuonesha kuwa kuelimisha ni lazima, ni wajibu. Kana akhdhu al-ujra akhdhan ala adai al-wajib, ukichukua malipo maana yake wewe umechukua kwa kutekeleza jambo la wajibu. Sawa. Wa annahu ghairu jaiz. Wa qawlu wa yashtaruna, qawlu ta'ala wa yashtaruna bi thamanan qalila mani'un akhdha al-badal alayhi min jami' al-wujuh. Hii qaul ya mwisho kwenye hii aya ya 174 inaonyesha wazi kabisa kuwa haifai kuchukua mbadala wa hayo. Taban hii ni istishhad na wanazuoni hii neno yashtaruna bi thamanan qalila vile vile wana tafsiri tofauti, sijui tufahamiana. Na moja katika tafsiri kubwa inayotegemewa kwenye hii wayashtaruna bihi thamanan qalila, manake wao hii dini na hii elimu waliokuwa nayo ya dini wanaitumia kwa ajili ya kutaka dunia tu, sijui tufahamiana. Yaani mtu anaulizwa fatwa, waheshimiwa wanataka fatwa gani? Anaenda na ile fatwa unayotaka waheshimiwa, analinda yani ile dini na ile elimu aliyokuwa nayo kaitumia katika kulinda kitumbua chake tu kisiingie mchanga. Hivi ndio anavyofanya yeye, sijui tufahamiana. Kwa maana hiyo hapa pana kosa jingine, sio kosa la kuficha elimu tu, sawa. Sheikh anasema aqul, Sheikh yeye mwenyewe anasema sasa, Sheikh Muhammad Ali Sabuni hapa katupa nukuu za wanazuoni tofauti. Sasa anasema yeye wazo lake, hadhihi an-nadhra al-fiqhiyya, huu mtizamo wa kifiqhi ad-daqiqa uliokuwa accuracy sana, yani ni mzuri sana na umeenda sasa, tasmu bililmi ila darajati al-ibada, huu unaifanya unainua ile elimu kuifikisha mpaka kwenye daraja ya ibada.
Kiasi ambacho mtu shekhe akikaa hivi na yeye elimu anayo akawa hasomeshi, nafsi yake inaumia, ona mimi bwana naacha wajibu wangu wa kisheria bwana, sawa, nitapata dhambi. Kwa hiyo tukifuata kauli hii itatuinua na itatupandisha kwenye daraja ya ibada ya kweli, na yule mwanafunzi anayekuja kusoma naye ataona mtu kutafuta elimu ni jambo la, ikiwa huyu kutupa elimu ni lazima, na sisi kukaa na kusikiliza itakuwa ni lazima. Tukiacha tutapata dhambi, kwa sababu tutajua vipi? Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kilichoshushwa kutoka kwa Mola wenu. Sasa utakifuata vipi na wewe husomi? Utakijua vipi? Sisi tumefahamiana. Wa hiya nadhra jadiratun bitaqdir, anasema ni mtizamo ambao unastahiki sasa tuheshimu, ni kauli ambayo inastahiki tuheshimu. Walakinna ulum sharia takadu tadhi ma al-akhdhi bi fatwa al-mutaakhirin, lakini tukiifuata hiyo kama ilivyo, elimu za sheria kiukweli sasa zitapotea. Sawa? Sijui mnafahamu hii kauli? Yaani Sheikh anasema hiyo fatwa ya zamani ni fatwa nzuri, tena imesibu, imefika pahali ndipo, na watu wakiifanyia kazi, yule mwalimu atakuwa anafanya kilillahi hasa, anajua hii ni ibada, si tufahamu, na anajua ni wajibu, na wanafunzi watajua kwa hapa na sie kusoma ni wajibu. Si lazima kusoma kwa shekhe fulani, lakini kusoma na kutafuta elimu na kujielimisha kwenye dini yako itakuwa ni wajibu. Nikiacha nitapata dhambi. Lakini anasema hivyo watu wote watafikia katika daraja ya hali kama hiyo katika mambo haya ya dini. Kiukweli watu jinsi walivyokuwa wamezoea kuzembea zembea kujielimisha, na wale wenye elimu kufanya nini? Kuelimisha. Tukichukua fatwa hiyo moja kwa moja tutapoteza kitu cha msingi kwenye dini, kwa maana ya kuwa imesibu hiyo fatwa, lakini kuna vitu vya ziada, kwa sababu hiyo ni sehemu ya ijtihadi ya istinbat. Tumefahamiana eh? Min ibahati akhdhi al-ujra ala at-ta'lim, kuzungumzia suala la kuchukua ujira katika kuelimisha. Fakaifa law akhadhna bi fatwa almutaqaddimina wa mana'na akhdhi arrawatib wal ujur, yani sisi tukifuata fatwa ya hawa wanaosema walimu walipwe, sawa, basi hiyo elimu inakaribia kupotea. Wewe tizama wakati mwingine kwenye hiyo misikiti, ukitizama msikiti umezungukwa una watoto na vijana na watu wazima wa kujaza huu msikiti na ziada, na kukaa kwenye mabusati huko nje wote wakakaa kitako waelimike, lakini tuliokuwa humu ndani hatujafikia kiwango hicho. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo anasema tuna walimu wanasomesha na wanalipwa ujira. Je, tungechukua fatwa ya kuwa sasa hivi walimu hawalipwi? Hichi ndio anachokisema hapa mwisho. Idhan lam yabqa min man yuallim au yataallam. Kiukweli hasa kwa fatwa hiyo tungeichukua, asingebakia anayesomesha au anayesomeshwa. Wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sheikh kamalizia kusema maneno haya, mmemfahamu? Anasema hivi Sheikh, ona mmeshangaa. Sheikh anasema hivi, sasa hivi fatwa iliyokuweko ni kuwa walimu wanalipwa hawalipwi? Wanalipwa, sio? Tumefahamiana? Halafu kuna ikiwa walimu wanalipwa, lakini wanafunzi wapo wamejaa kwenye mavyuo wanasoma. Je, kwenye yani humu kwenye misikiti humu walimu wanalipwa? Hawalipwi. Sasa wewe tizama kule vyuoni kule, ingekuwa walimu hawalipwi, hali ingekuwaje? Sijui utafahamu. Mbali ya hivyo, madrasa hizi tulizokuwa nazo, sawa, watu wanalipa, Na ndio panafanyika maendeleo makubwa kwenye madrasa. Kweli si kweli? Sawa eh? Sasa ingelikuwa hawalipwi, yale maendeleo yengepanda vipi? Wanazuoni wengine wakatoa fatwa wakasema, bwana, kuna ile aya falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum vipi yahdharun au naam yahdharun. Kwenye aya 100 na wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, haipaswi Waislamu watoke wote. Falaula nafara min kulli firqatin, basi lau ingelikuwa wametoka katika kila kundi taifa, sehemu, liyatafaqahu fi din, wajielimishe dini, waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun. Inabidi hapa wana wajibu wao, sawa eh? Wakifika huku waje waonye watu, waelimishe. Anapokaa mwalimu chuo kinaanza kusomesha wanafunzi toka asubuhi saa 1:30, sawa eh? Mwalimu anasomesha mpaka saa 6, anapumzika saa 7, saa 8 wanaingia wanafunzi wengine mpaka saa 10 eh?
10 au 11.
Mpaka 10 mpaka 11. Huyu binadamu si binadamu? Huyu anayesomesha binadamu si binadamu? Sasa ikiwa fatwa inasema asilipwe, huyu akalewa eh? Maneno wengine wanasema akale polisi.
Wamishe wanaosomesha,
Na
wamishe wanaosomeshewa.
sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema bwana, haifai kufanya hizi madrasa sehemu ya chumo hasa la kutafuta dunia. Labda tuseme fatwa hii itakuwa ndio sahihi. Haifai kufanya madrasa ni sehemu ya chuo, sehemu ya kupata pato la kidunia, sawa eh? Lakini mtu anayejitolea kilillahi kwa ajili ya kusomesha, basi angalau tumkimu yale zile shida zake za kibinadamu zote zifanye nini, zitatuke. Na wanasema ingelikuwa kuna baitu mal almuslimin, sawa eh? Kuna baitu mal almuslimin, basi inapaswa kisheria wamegewe pesa maalum ya kuwakidhia shida yao ya mwaka mzima, ndio lile fungu wa fi sabilillah, sawa eh? Kwa hiyo wanazuoni wengine wakasema ikiwa kuna daula ya Kiislamu ipo, anatakiwa mwalimu asilipwe chochote na mtu, sawa eh? Lakini baitul mal itenge pesa maalum ya kumkimu ule mwalimu, kwa sababu tumemfunga kwa ajili afanye kazi maalum, sawa. Kufungwa kwenyewe amezuiwa kiasi ambacho hawezi kufanya shughuli zake za kawaida na ufanisi hauwezi kupatikana. Sijui tunafahamiana au bado? Hivyo leo ikiwa tuna mwalimu anatoka shamba Mkokotoni anakuja kutusomesha si na mtu wenyewe mnyonge, sawa. Ikifika ile mchana au asubuhi, anafikiria leo nasomesha kule mjini, na ule shilingi 2500, 3000 kwenda, 3000 kurudi, 6000. Ah, hii inakuwaje? Na yeye mnyonge uko nyumbani, kenda kachimba, kaingia shambani kwake, katoa mashina mawili ya mihogo, kaleta pale, kaanza kumtafuta mwanawe na hivi vipi, mwanangu katafuta japo dagaa la shilingi 1000, likatafutwa dagaa, yeye hana pesa na anakuja kutaka kuja kusomesha huko, na sisi ndo tuko huku mjini tunamsubiri mwalimu aje kusomesha. Inakuwaje? Tutakuwa waadilifu kweli sisi katika mazingira kama hayo, kwa yule mwalimu tunamwacha anadhalilika, aanze kutafuta pahali pa kukopa? Sisi tumefahamiana? Manake atupe elimu, aje atupe elimu, wakati huo wafanye nini? Akatafute pesa ya kusafiria kuja kutusomesha sisi. Huu mtihani mkubwa sana. Ndio maana wanazuoni huko nyuma wakasema ilmu yuta wala yati, Elimu inafuatwa. Pale alipo mwalimu, nyinyi matakiwa ndio mfunge safari ili mwalimu asipate tabu yoyote. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kiufupi, wanazuoni wakatizama makasidu sharia. Hivyo kweli aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyosema innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, au ile ya 174 innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila, ile ndio imekusudia hivi, na imekusudia kwa mwalimu siku zote awe kazi yake ifanye nini? Omba omba, ndio ilivyokusudia hivyo aya. Aya ndio malengo ya kisheria yaliyowekwa. Kwa hiyo haipaswi sisi kama alivyosema mashehe kutizama aya kama aya na kutizama ijtihadi kama ijtihadi katika zama zao wao. Wao walitizama zama zao. Sisi tumefahamiana eh? Zama zao kulikuwa kuna baitu mal almuslimin. Sasa hivi iko wapi? Hata hiyo zaka wakati mwingine unakuta inaingizwa kwenye mambo ya kidunia, mambo ya kimaajabu ajabu. Zaka kuna watu wanaostahiki, inachukuliwa, sio imetoa kwenye sehemu gani? Wanajiuliza zinapelekwa wapi? Hana mahusu nini? Makodi yote mtu anaochukua hayo hajamtosha mpaka zaka ya Waislamu pia atakaichukue yeye aitumie kwenye shughuli zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakwenda wapi? Asabaitu mali almuslimin haipo. Asapa Waislamu wao wenyewe ndio wanatakiwa wafanye nini? Wahudumie ile fi sabilillah. Fi sabilillah, hili neno ni pana sana, linatumika kwenye jihad fi sabilillah, na linatumika kwenye njia za kutafuta elimu, sawa, na nyinginezo nyingi sana zinaingia, kujenga vyuo, kujenga madrasa, kufanya hichi, kufanya kile. Tumefahamiana inshallah. Tusimame hapa, tutakuja kuendelea matushidu ila ayat. Hatuwezi kuendelea sasa hivi tena kutoka.